Yazidu, bila shaka katika swali langu la msingi ni kwamba baada ya nyie kuomba kwamba mchezaji huyo mwishoni mwa msimu huu Simba wamwachie kwa sababu mkataba wake umebaki miezi 6, na yeye mchezaji mwenyewe ameridhia, inamaanisha ni ishara tosha kabisa kwamba amekata tamaa, hawezi tena kuipambania nafasi yake ya uchezaji ndani ya Simba.
Hapana, mimi namtetea kwamba hajakata tamaa, lakini mchezaji ni ana kiu sana ya kucheza. Kwa hiyo unajua, katika mchezaji yoyote ukimuuliza, yani kama ni adhabu unampa ni kuto kucheza.
Ndio.
Kila mchezaji anatamani apate dakika za kutosha, acheze, aonyeshe alichonacho ili aweze kuimprove kila siku na kuwa mchezaji bora. Kwa hiyo kama mchezaji acheze, ile inamshusha, inamfanya anakuwa hajiamini, inamuondolea ile hali ya kujiamini kwenye mashindano. Kwa hiyo kwa sababu yeye ana kiu sana ya kucheza, tukashauriana kwa pamoja na uongozi wake, basi mimi nikamkubalia, nikamwambia sawa, ngoja tuandikie barua Simba tuwaombe. Kwa hiyo lengo ni kwamba apate nafasi ya kucheza, sio kwamba amejikatia tamaa, kwa sababu anaweza akaendelea kubaki, lakini kwa mfumo wa mwalimu ikawa bado hapati nafasi, ikawa changamoto ile ile ya miezi 6 iliyopita. Kwa hiyo itazidi kumwathiri yeye kimchezo na kimashindano. Kwa hiyo ni kama tumechukua hatua tu za awali, lakini si kwamba amejikatia tamaa moja kwa moja.
Na vipi nje ya uwanja, namna ambavyo una meneji? Maana yake kuna mambo mengi yanatajwa sana kwamba wakati mwingine starehe pengine ndio zimepelekea hapa alipo.
Hapana bwana, hayo ni maneno tu ya watu wanazungumza, unajua, kwa sababu mchezaji yoyote yule akishakuwa na spotlight kidogo alafu baadaye akawa haonekani au aongeleki au asikiki kama mwanzo, basi maneno mengi yanazungumzwa yanajumuishwa, lakini kiukweli tunajitahidi kumweka sawa mchezaji kimaadili na kumuongoza ili asiweze kuharibu kari yake kwa maisha yake ya nje ya uwanja. Kwa hiyo tumejitahidi sana kwenye disiplini yake, na maneno mengi yanayozungumzwa na watu ni ya kuzusha tu. Nimeyasikia mengi watu wanazungumza, lakini sio ukweli, sio ukweli. Na nikwambie tu mkali wa dimba
Naam.
na mashabiki wa Simba na mashabiki wa mchezaji Chasambi wategemee mazuri na makubwa mengi kutoka kwa Chasambi kwenye msimu unaofuata, kwa sababu ile kiu yake ya kucheza imekuwa ni kubwa na ana hamu kubwa ya kuonesha atakapopewa nafasi ya kutosha.
Lakini nje ya Simba ama ndani ya Simba?
Popote itakavyokuwa, kama tukikaa chini na uongozi wa Simba na kuahidi kupewa dakika za kutosha, basi tutaendelea, kwa sababu kiu ni kucheza kwa mchezaji. Kama Simba bado mfumo wa mwalimu haumruhusu, basi tutaomba waturuhusu tu kwa baraka zao na kwa hekima zao, ili mtoto akapata sehemu nyingine akacheze, kwa sababu mchezaji anataka kushiriki mashindano ya AFCON mwakani yatakayofanyika hapa nchini kwetu. Kwa hiyo hawezi kupata kuitwa kwenye mashindano hayo kama apate dakika za kucheza na kuonyesha.
Na zile taarifa za kwenda kufanya majaribio nchini Sweden zimefikia wapi?
Taarifa za kufanya majaribio nchini Sweden zitategemeana na status tutakayopata kutoka Simba, kwa sababu mara ya kwanza tuliomba ruhusa, kwa bahati mbaya tukupewa. Tulikuwa kila kitu tumeshakiweka sawa, lakini ikawa tu tunasubiri barua ya Simba ya ruhusa ili tuweze kupata visa, lakini ikashindikana kutokana na malengo ya klabu kwa mchezaji kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa tuna pia mpango huu wa kwenda Sweden upo, lakini sasa itategemeana na status ya Simba. Kama wataturuhusu, watatupa barua, basi ina maana atakuwa ni free agent. Kwa hiyo tutaanzia hapo kwenda.
Kwa hiyo unatupa tafsiri kwamba Simba walimbania kijana.
Sitaki kutumia kauli ngumu sana, kwa sababu inawezekana ni kwa malengo ya timu, wao waliona kwamba bwana kwa sasa abaki hapa tutamuhitaji, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo walivyodhani kwamba mwalimu atamuhitaji kumtumia, lakini mwalimu hajamtumia. Kwa hiyo sasa hivi naona atakuwa muda mwafaka na muda mzuri kwao kumruhusu, kwa sababu tumeshaona kwamba hayupo sana kwenye mipango ya mwalimu. Kwa hiyo wamwachie tu kijana naye akajitafutie. Ni vijana wadogo wana mzigo mkubwa wa familia, wanawasaidia. Wamwachie kijana ili naye aende akajaribu, kama atajaliwa kupata itakuwa faida kwake na kwa taifa. Akikosa basi tutaendelea kumtafutia timu hapa ndani ili aende apate dakika nyingi za kucheza.
Haya, asante bwana na siku njema. Shukrani sana kuungana nasi. Asante, asante, asante.
Asante, asante.
Naam. Naam, Jessica. Umeyasikia hayo ya Chasambi eh?
Ya, tumeyasikia.
Maana sisi tunamaliza zile tetesi zote hapa kiuhalisia, yani sio kimaneno na sio kimaneno maneno ya mtaani na maandishi maandishi, ni vitendo zaidi.
Mm. Mm. Ya, ni kweli kabisa.
Kumbe ofa wakati mwingine zinakuja alafu club zinabana.
Tumekuwa tukisikia mara kadhaa kuhusiana na
Hiyo roho mbaya hiyo.
No mkai, lakini hiyo kuna Kuna njia ya kuicounter.
Kuna njia eh?
Vipengele kwenye mkataba vipo, unaweza ukaweka kipengele kwamba ofa ikija ikubaliwe. Yaani hayo mazingira
Lakini pia nafikiri shida inaanzia pia kwenye hiyo mikataba ambayo hata wachezaji wenyewe wana sign, hawaangalii sana kwa namna gani wao pia wanakuwa favored.
Sio maana hata Yazidi mwenyewe hapa amejibu kwamba wakati wanasaini mkataba na Simba hawakuweka kipengele cha mchezaji kucheza.
walitakiwa akiweke. Yaani unajua kwenye mkataba wa mchezaji na timu kuna kitu kimoja ambacho kinakuwa kinatokea Mkai.
Naam.
Ukiwa wewe umetoka kucheza Mtibwa labda umesajiliwa Simba au Yanga, sawa, kuna vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia. Inawezekana umewekewa ofa pale pap, mshahara milioni 5 kwa mwezi, bonus kila mkishinda mechi 200,000, and what not and what not, signing fee labda milioni 200 kwa kipindi cha mkataba, na umesaini mkataba wa miaka 2, kwa mwaka wa kwanza utapewa milioni 100, wa pili milioni 100.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi ikisha, yani watu wengi wanaishia hapo kwamba yani hapo nimemaliza, yani kwamba milioni 100 yangu kwenye akaunti ishawekwa, tumekuwekea 75, baada ya miezi 2 tutamaliza mshahara, hapo umemaliza. Lakini kama wewe kama mtu ambaye unamsimamia mchezaji unazingatia kila kitu kwenye mkataba huo, lazima kuwe na get out clause, mambo yakiwa magumu yes, lazima waweke yani kila kitu kinaweza kuwekwa kwenye mkataba.
Ndio. Namna gani atatoka?
Kwa hiyo mwisho wa siku unapokuwa kama mtu ambaye unamsimamia, na maneno siseme kumnanga Yazidu, ni mtu ambaye namheshimu, ana experience ya kusimamia wachezaji, lakini kuna vitu mtu unaweza ukaghafilika ukavisahau.
No.
Kwa hiyo next time kila kitu kwenye mkataba wa mchezaji wa kwanza ule, nyinyi manake pale nyinyi ndo mna ile bargaining power. Sawa, unajua wewe umetoka kung'aa, labda timu tatu zinakutaka, Azam wanakutaka, Yanga wanakutaka, Simba wanakutaka. Kwa hiyo pale wanakunyenyekea na wanakuwa wako tayari kuweka chochote kile ambacho unataka kwenye mkataba.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe usipokuwa makini, kuna muda sasa ile bargaining power inapotea. Ukishaanza kukaa bench na upate nafasi, maana yake kile kiwango tulichokuwa nacho Mtibwa hakipo tena. Kwa hiyo sasa hapa wewe ndo unakuwa kwenye position ya unyonge kwenye kusaini mkataba ambayo haikusaidii. Kwa hiyo pale pale wakati mkiwa kwenye strong bargaining position, malizeni kila kitu pale pale.
No. Bwana sawa, Kavin Nasir na Magunga mwenye nyongeza hapo, maana yake mmekaa kimya muda mrefu sana.
Sawa, mimi kuna kitu nataka niongezee. Amezungumzia Ladack kutaka kucheza AFCON mwakani, kitu ambacho anahitaji game time ya kutoka hapa alipo kwenda timu nyingine, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi yake kwenye vilabu vingine tayari wapo.
Kwa hiyo umebariki achomoke pale.
Of course kwa mustakabali na kwa afya yake mwenyewe kama mchezaji anapaswa kuondoka kwenda kwenye timu ambayo anaweza kupata game time ya kutosha. Na katika hiyo miezi 10, kwa sababu tunasema tuna term miezi ya soka ni miezi 10, Jeff. Yeah, ni miezi 10. Anabidi aende akaperform kwa hali ya juu in terms of numbers, anabidi aweke namba za kumridhisha mwalimu Miguel Gamondi atapokuwa anaita kikosi chake cha AFCON mwakani, basi na yeye mwenyewe aweze kujumuishwa. Offers sawa zimekuja kutoka nchi kutoka barani Ulaya.
Yeah.
Lakini klabu ya Simba kwa muda ule wao ndio wenye say kwamba mchezaji yupo chini yetu na yeye ndio yupo chini under contract. Kwa hiyo chochote ambacho Simba waliambia uongozi wake.
Lakini kocha aliridhia Fadlu, alimuita kijana na kuzungumza naye kwamba mimi nakutakia heri zote, lakini club sasa.
Sasa hapo ndo kuna vitu viwili hapo. Kocha anaweza akawa anataka ucheze, yani kocha anaweza akakuruhusu uweze kwenda, lakini club pia wanakuwa na maslahi yao na kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaviangalia kwa mchezaji husika.
Na ligi ilikuwa imebaki mechi 5 tu.
Mechi zimebaki mechi chache, na kwa kipindi cha Fadlu hakuwa anaanza, lakini walau ile game time kidogo alikuwa anacheza.
Yeah.
Yeah, sio kwenye ligi tu, hata kwenye CAF Confederations pia alikuwa anacheza.
Sawa, nataka tuondoke hapo Magunga, lakini tumalizie tu hawa vijana ambao tunawatolea maoni kwamba watolewe kwa mkopo kurudi kwenye timu hizi za madaraja ya kati, lakini wakirudi huko ni wachache sana ambao wana perform kwa kiwango kikubwa. Unadhani shida inakuwa ni nini? Nini kinawakuta hawa vijana?
Yeah, shida inakuwa ni kwenye ishu za kisaikolojia zaidi, kwa sababu unajua watu wengi hata kwenye maisha ya kawaida tu watu wanapata ugumu kwanza moja.
Ni kweli?
Yeah, wanapata ugumu kwanza moja. Kwa hiyo mchezaji kukubaliana na ile hali kwamba Nimetoka kwenye timu kubwa mpaka nashuka kuanza tena chini, na inawezekana ukaenda kwenye timu ambayo iko chini ukifananisha na hata timu ambayo ulikuwa unacheza mwanzo kabla hujasajiliwa kwenda kwenye timu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo hali huwa inawaathiri sana wachezaji. Lakini pia ni muhimu kufanya machaguo na maamuzi sahihi baada ya kukosea mara ya kwanza.
Ndio.
Umeshafanya maamuzi ya kujiunga na timu kubwa, mambo hayajaenda sawa sawa, nini unatakiwa kufanya? Maanake hata kama unarudi kwenye unarejea kwenye timu za madaraja ya kati, chagua timu ambayo unaamini wewe kwa maslahi ya kipaji chako na mtindo wako wa uchezaji, ukienda ile timu itakusaidia. Sio tu kila timu unastahili kwenda kwa sababu tu utapata nafasi. Nilikuwa namsikia hata juzi hapa Kevin De Bruyne.
Sasa hapo umezungumza vizuri sana Magunga kwamba mchezaji anatakiwa kuchagua. Wachezaji wengine inawezekana hawana uelewa wa kutafsiri vitu kwamba nikienda kwenye klabu hii naweza nikaenda kurejesha kiwango changu. Sasa hapo ndio unapata nafasi sasa, nafasi ya uongozi wanaomsimamia.
Yeah.
Lakini pia kwenye swala la kutolewa kwa mkopo, klabu pia huwa inakuwa na maamuzi kwamba watu tunakupeleka kwa mkopo klabu fulani.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa mahusiano.
Naam.
Mahusiano katika yani ndani ya taasisi, mchezaji pia naye ni taasisi.
Yeah, kabisa.
Sawa. Kwa hiyo mkiwa mna mahusiano mazuri, kuna uwezekano mkubwa sana mkakaa chini mkajadiliana kwa kina kwamba okay, labda let's say Simba anataka mchezaji aende akacheze Namungo, lakini mchezaji pamoja na watu wanaomsimamia wao binafsi wanaweza wakazungumza kwamba okay, jamani, Namungo ni timu ya namna gani? Kwa hiki ambacho mimi nakifanya ama hiki kipaji ambacho nipo nacho na mtindo wangu wa uchezaji, nikienda Namungo itakuwa ni sehemu salama zaidi kwangu ama sehemu sahihi zaidi kwangu? Hilo swala la kwanza. Na kwa hao managers ambao wanawasimamia wachezaji, nafikiri maisha ya mpira yana advance, yanapiga hatua, na ni muhimu pia kuwa na washauri ambao wamebobea kwenye baadhi ya maeneo, kuwa na mshauri wa kifedha, kuwa na mtu wa saikolojia, lakini kuwa na mshauri wa kiufundi.
Okay.
Hawa watu watatu ni watu muhimu zaidi.
Sasa changamoto kwenye hiyo hoja ambayo unazungumza Magunga, uko sahihi kabisa. Lakini hao wachezaji wenyewe wanakuambia sasa hela yenyewe ninayopata alafu tena iwe na mgawanyo, nimpe mwana saikolojia, sijui nimpe mwanasheria, nimpe mtu wa ufundi. Hiyo inakuwa changamoto kweli kweli, na wachezaji wengi huwa hawataki pesa yao iwe inagaiwa gaiwa kwenye maeneo mengi.
Naelewa, lakini ili kulinda thamani na kusaidia wewe kukua zaidi unahitaji hao watu.
Naam.
Ukimwongezea pia na hata na mtu wa sheria.
Yeah.
Unanielewa? Ukiwa na hao watu wa, au unaweza ukatafuta mtaalamu mmoja ambaye akakushauri kuhusu hizo issue za financial, mambo ya fedha, lakini akakushauri na kwenye masuala ya kisheria.
Yeah.
Mtu wa kiufundi ni mtu tofauti kabisa ambaye wewe unaweza ukamuadd kwenye hiyo orodha. Hawa watu watakusaidia kwa sababu mtu wa sheria anaweza akakwambia huu mkataba tunaenda kuusign, inawezekana wewe utapata fedha nyingi, lakini baada ya muda utaumia na wanaokuchukua watafaidika zaidi. Lakini mtu anaweza kukushauri, bwana sikiliza, kwenye huu mkataba tuweke release clause kwamba kama kuna offer yoyote itakuja kubwa, iwe ndani au nje, wana room ya watu kutrigger hiyo amount ambayo tunaweka kwenye mkataba. Kijana na umri gani? Let's say miaka 20 au 24, tuweke milioni kuanzia milioni 100 plus kwenye mkataba wako bwana, zisipungue dakika 1600 kwa msimu katika mashindano yote. Huo ni wastani wa mechi 16 kwa umri mchezaji mwenye umri wa miaka 20 mpaka 23, 24, dakika 1600 ni wastani wa dakika ambazo ni sahihi kabisa kwake kiutendaji. Ni wastani wa mechi 16 kwa dakika 90 mashindano yote. Maana yake ukicheza dakika kwenye ligi umecheza nusu msimu. Kwa hiyo tayari unaweza ukawa unasaidia kipaji chako, unakuza ukuaji wako. Sasa kinachotokea ni kwamba hata hao managers anakuwa ni mtu tu ambaye ni ndugu yako, mnafahamiana, twende ukanisimamie, mtapewa mkataba, mtaenda kumpa hela mwanasheria fulani upitie, lakini hamna yale mahusiano, connection bado haipo. Nje ya kazi mkai, wewe let's say ni mwanasheria wangu.
Yeah.
Nje ya kazi tunafanya, kuna yale mahusiano inawezekana tunayo.
Kabisa.
Kwa unaweza ukaweka masuala ya kazi pembeni, tukaongea sasa kama brothers, kwamba ndugu yangu sawa unanilipa, lakini hichi ambacho tunaenda kukifanya inawezekana hakina afya.
Na.
Sahihi kabisa.
Unanielewa?
Sahihi.
Akina afya.
Okay, sawa sawa, hilo tumelitazama kwa uzuri kwelikweli msikilizaji, na kwa uzuri pia tunapata nguvu kubwa kubwa kubwa, kampuni bora kabisa ya ulinzi nchini Tanzania ambayo inafanya vizuri kwelikweli, walinzi wa kuaminika ni K4S Security.
For security, yeah. Na wapo makini kabisa kuhakikisha kwamba wanakufungia vifaa vya usalama ikiwemo CCTV kamera, lakini pia fence ya umeme na nyinginezo, na bodyguard ukitaka walinzi wa kulinda miradi yako wako vizuri kabisa.
Naam. Engo zote, bodyguard. Naam.
Kwa hiyo hakikisha unawafuatilia K4S Security ili uweze kupata ulinzi wa uhakika kabisa. Lakini pia kumbukumbu nzuri endelea kuzitunza ukiwa na sim banking ya CRDB. Pakua application ya sim banking ufanye malipo, ufanye kila unachotaka kimpango wako. Ni sim banking kimpango wako.
Kabisa.
Kwa hivi sasa utapata kuingia kwenye mchakato ule wa watakaoshinda fedha za kila wiki, za kila mwezi, lakini pia kushinda safari za kwenda Marekani, Serengeti na maeneo mengine tofauti tofauti ukiwa na sim banking ya CRDB. Hakikisha kwamba unayo na unatamba nayo mahali popote pale. Lakini pia naendelea kukukumbusha kwamba mambo yako vizuri kabisa ukiwa na Azam TV nyumbani kwako, burudani kwa wote.
Ndio. Azam TV, burudani kwa wote.
Wanaopenda tamthilia, wanaopenda mpira, wanaopenda maigizo ya kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini pia channel za watoto na vitu vingine vingi kupitia Azam TV, burudani kwa wote.
Naam.
Mechi za kombe la dunia nazo utazitazama kwa uzuri kabisa.
Bwana Julio pia anatema cheche kuelekea mechi dhidi ya Yanga. Julio huyu hapa. Kesho tamtafuta kuzungumza naye kwa kina zaidi, lakini hapa huyu hapa Julio.
Yanga itakuwa sio kazi rahisi, kwa sababu Yanga sio timu yangu, sio mara yangu ya kwanza kucheza nao. Nikiwa Simba kama kocha nishacheza nao na wafunga, na wao kama wamenifunga sikumbuki lini, lakini nawafunga. Nikiwa na Kajumulo nishawafunga, nikiwa na Mwadui nishawafunga. Kwa hiyo bado na rekodi ya kuwafunga Yanga. Kwa hiyo na wenyewe nafikiri wananijua. Wala wanajua kabisa kwamba tunaenda kucheza na kocha ambaye ana confidence kuliko kitu chochote. Kwa hiyo confidence yangu ambayo nilikuwa nayo kwa Simba ndio hiyo hiyo iko kwa Yanga. Tena mimi nataka nikwambie Simba wanaweza kuwa na forward kali zaidi kuliko Yanga. Yanga kwangu mimi timu nyepesi ambayo nina uhakika kabisa kwa jinsi wanavyocheza na waheshimu. Wanachezaji wazuri. Dube ni opportunist, sio fighter. Pacome dribbler mzuri na anaweza akassist na akafunga. Lakini wana muda mchezaji mjanja mjanja. Bado wana mtu kama Okelo na au ukiwawekea watu wa kuwakaba sawa sawa hawachezi. Yanga ina watu watatu tu. Siwezi kuwataja leo kwa sababu nitakuwa nimeuza silaha, lakini nakuhakikishia Yanga waje kufanya kazi kutufunga. Sio kazi rahisi. Ile mambo ya goli 5 zamani sio kwa Julio. Filosofi yangu mimi kufungwa 5 na Yanga itakuwa sio kazi rahisi, kwa sababu Yanga sio timu yangu, sio mara yangu ya kwanza kucheza nayo.
Haya, Julio huyo bana ana confidence za hali ya juu kweli kweli, mechi dhidi ya Yanga. Na wakati huko Simba, Kajumulo, Mwadui alishawapiga tu Yanga.
Na sawa.
Kwa
Sawa. Inategemea lakini na nyakati zimebadilika na mambo yako tofauti. Tunaweza tukaangalia tu kwanza, yeye ni kocha lakini wanaocheza ni wachezaji na
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.